Young Africa baada ya kichapo kizito walichotoa kwa Polisi Tanzania kwenye mashindano Azam Sports Federation Cup na wakitinga hatua ya 16 bora. Haji Manara El Bugatti anasema leo nilikuwa kwa Gharib Said Mohamed, tukiangalia wote mechi yetu dhidi ya Polisi, ikatokea nafasi ya kufunga kwa Joseph GUEDE mwanzoni kabisa akakosa goli, tajiri akanuna, ila nikamwambia leo atafunga inshallah. Mara pap krosi safi kutoka kwa miguu iliyobarikiwa magoli, Augustine Okrah Magic, mwanaume akaweka heda ya maana mno, chuma kikajaa kambani. Yes, magoli huja wakati sahihi kama nilivyoongea juzi. Well, you know what I'm saying. Yale majini nao tunamkabidhi Joseph GUEDE. Ukiona polisi wameonewa kwa hizo goli 5, jiulize timu yako ilifungwa ngapi na ilikung'untwa ngapi na Young Africa. Ni Haji Manara tambo zake baada ya mchezo kumalizika, wananchi wakibuka na ushindi wa magoli 5-0. Dozi inaendelea. Alichukua 5-1 Simba Sports Club, alichukua 5-0 KMC, alichukua 5-0 JKT Tanzania. Mechi zote hizo ni za ligi kuu ya NBC Premier League, lakini pia walichukua Housing kutoka Njombe, na leo hii ni zamu ya Polisi Tanzania. Achana na hiyo, ukiwafata Asas Djibouti watakwambia walipigwa pia 5-0 dhidi ya Young Africa. Wao walifungwa 5-1 dhidi ya Young Africa. Kwa hiyo Young Africa kwa dozi ya 5-5 haijawa stori kubwa dhidi ya Polisi Tanzania. Ukiwauliza tu waambie wewe ulifungwa ngapi, kama sio 5 kama wengine. Kono la nyani Miguel Gamondi kiwango bora sana akiwa na Young Africa, akiwa na matokeo murwa kabisa kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata dhidi ya CR Belouizdad Februari 24 katika dimba la Benjamin Mkapa, hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika. Wananchi wanatafuta alama 4 ili waweze kwenda kucheza hatua ya robo fainali. Je, watafanikiwa? CR Belouizdad wakijaa kwenye mfumo, basi usikute na wao wanaweza wakaondoka na kono la nyani. Kumbuka wao waliwacharaza Young Africa miguu ya stuli 3 kwa mtungi, na sasa ni zamu ya Young Africa kulipa kisasi, na kisasi ni haki.